Nimepata kile kitoto kichanga kile nilivyokichukua kile kutoka kule Kongo, nikaa nimekuja nacho hadi kwa ule binti. Nilivyofika pale kwa ule binti, kwanza yeye mwenyewe kama kiangalia kile kitoto kama amesema, sasa katika kitu ambacho nilikuwa na kihitaji, yani kitu ambacho ni cha muhimu ni hichi ambacho ulichoniletea wewe. Mimi nikamwambia basi haina shida, ndio hicho hapo. Kwa hiyo nataka sasa ufanye mambo yako ambao unayoyajua wewe ili mambo yaende vizuri. Kama niambia hiyo hapo haina tatizo, umefanya tena jambo la msingi sana tena sana zaidi ya maelezo. Alafu kama niambia kwamba kama vile inabidi tu nifanye kitu hichi kitu kimoja. Sasa mimi nikastuka. Sasa kitu kimoja hii hapa inakuwa tena mitihani mingine ama kifaa nini. Mwisho wa siku kama niambia kitu kimoja ambacho natakiwa nifanye, wewe nenda nje utulie, mimi nitengeneze vifaa vyote ambavyo ulivyoniletea, sehemu za siri za kiume za kike, sijui na nini, vitu vyote ambavyo ulivyoniletea na huyu mtoto, mimi najua kwamba mimi nitatengenezaje ili kazi ya mimi na wewe ianze. Nikawa namwambia haina shida kweli. Mimi nikaa nimetoka zangu hadi pale nje, nikaa nimetulia pale na bibi pale, tunapiga piga story. Mimi kuna vitu tu ambavyo nilikuwa tunamuuliza bibi vya hapa na pale nini katika kutengeneza pale dawa zake anazozijua yeye, kama niambia kwamba ingia ndani, nimemaliza. Nikaa nimeingia sasa mle ndani kwa yule binti yule ambaye ni mganga. Baada ya kuingia mle ndani, akaniambia sasa mimi ndo tunaanza sasa nini, tunaanza dawa yani sasa ndio inabidi sasa naanze kukutengeneza sasa wewe, yani nikupike, yani uwe sawa vizuri, ili mimi na wewe kazi yako ifanyeje iende vizuri. Nikamwambia ya ianze rasmi.
Rasmi ndo mambo
Nikamwambia hiyo haina shida. Baada hapo akawa ametengeneza pale dawa zake, alivyomaliza pale akaniambia kuna dawa ambayo ulionipa, nikaa nimekunywa. Akaniambia nenda ukaoge, nikaa naenda kuoga, hivyo ni vitu vya kawaida. Na vingine akama nipiga chara, kama niambia hapa hivi sasa inabidi tunafanyaje usiku kama saa mbili inabidi tunaenda kwenye ule mbuyu kule ambako tulipoendaga kule. Nikamwambia basi haina shida, tukawa tumeenda kwenye ule mbuyu, tukawa tumetengeneza pale dawa ambazo anazozijua yeye, tukawa tumetengeneza dawa pale, akaongea ongea mambo yake anayoyajua yeye, dawa ambayo ipo kwenye chungu, yani kile chungu tulikuwa tunachukua nani, yani tulikuwa tumechukua kile kitambaa chekundu tuna yani ndio kama mfuniko tunakiweka kwenye chungu, alafu tunafunga hivi na kamba kwa juu, ila kamba ambayo imetoka katika kile kitambaa kile katu. Nikaa nimeenda na ule mzigo ila ndani mimi sijui kwamba kuna kitu gani. Tukawa tumefika hadi pale kwenye ule mbuyu, tukawa tumeongea pale, akafanya dawa zake anazozijua yeye, akaomba mizimu nini na nini na nini, kaongea vitu vyake tu vingi ambavyo anavyovijua yeye. Baada hapo akama niambia hapa hivi nimemaliza hicho chungu, tukawa tumekiacha hapo hicho chungu, tukawa tumerudi. Tulivyorudi pale nikawa nimesema sasa kwa hapa hivi kwa muda huu kwamba nahisi kwamba muda umeshafanyaje, umeshakwenda. Kwa hiyo hapa hivi inabidi wewe uende, alafu asubuhi uje, kuna dawa ambazo utakazoziandaa, tutaendelea na shughuli. Nikamwambia hiyo haina shida, hiyo hapo mbona tatizo dogo. Kweli mimi nikawa nifanyeje, nikaa nimeenda home, nikaa nimelala. Asubuhi yake mimi nikaa nimeamka kwa yule rafiki yangu. Asubuhi nilivyoamka mapema, nikawa nimekuja kwa yule mwanadada yule binti. Baada hapo akawa ametengeneza tena dawa anazozijua wewe, akawa amechemsha pale dawa anazozijua wewe, kapika pika pale dawa, yaani katengeneza tengeneza tu vitu vingi ambavyo nilikuwa navitumia, yani vitu vingi ambavyo vipo tu sawa, vingine nilikuwa nakunywa, vingine nilikuwa naoga, vingine najifukiza, yani anatengeneza dawa, navua nguo, nabaki kama nilivyozaliwa, naingia kwenye mashuka, najifukiza najifukiza, yani kwamba hadi jasho kabisa linatoka. Yani nikimaliza hapo mimi navaa zangu nguo natulia. Baada hapo ukaa kama niambia sasa hapa hivi inabidi tena tunafanya kazi nyingine, ile kazi ambayo tutakayoifanya inabidi ambayo tutakayofanyaje, tutakayokwenda makaburini ili tutengeneze dawa, ili hii dawa tunayotengeneza inabidi tuende makaburini, na kule makaburini kuna watu ambao wewe inatakiwa ukachukue nguvu zao kule makaburini, yani uwe nazo wewe katika mwili wako wewe. Nikaa nimemwambia hilo hapo tatizo dogo sana, hivyo ni vitu vya kawaida. Nikaa nimetulia kwa sababu mwenyewe sina shida, najua kwamba bana ni kitu gani ambacho ninachokihitaji. Baada hapo kweli akawa ametengeneza, ilivyofika muda kama huo hapo, ilikuwepo kama mida kama saa 5 hivi inaelekea saa 6, kwa sababu ndio mida mizuri. Tukawa tumetoka zetu pale mdogo mdogo, tukawa tumefika hadi makaburini. Alipofika pale usiku, alipofika pale makaburini akawa amechukua tu mshumaa mmoja ambao ni mwekundu, akawa ameweka tu katikati ya kaburi. Alivyoweka pale katikati ya kaburi akawa amewasha. Na alivyowasha pale akawa ametengeneza dawa zake ambazo anazozijua yeye, katengeneza dawa anazozijua yeye, katengeneza, kaongea nini na nini, mababu sijui nini na nini nini na nini. Na muda huo hapo mimi nipo kwenye boxer, yani sina ndala wala sina kofia, na nipo zangu kwenye boxer, nipo maeneo ya kaburini, kaongea anavyojua yeye, akama niambia bana, nikaa kwenye kaburi, nikaa nimekaa pale juu ya kaburi bana, kaongea maneno yake, kachukua maji kanimwagia mwagia maji ile ya dawa ile, kanimwagia mwagia pale, nimekaa kaongea, yani kaongea tu maneno mengi sana. Baada ya kuongea maneno mengi sana, nikaa nimesikia ni kama kitu Kinaniita, yani kama kitu, yani kama kinaniita yani kwa jina. Sasa ilivyoniita pale vile kwa jina, mimi sijaitika. Ah, mbona kama hichi kitu yani kama kinaniita. Hivyo niita kwanza, mimi mwenyewe nikastuka, nikaa nimesikia pale anaongea maneno yake ambayo yani kitu ambacho alichokuwa anakiongea mimi nilikuwa nasikielewa kwamba kinaongea kitu gani, ila mimi kitu ambacho nilichosikia tu ni baada tu ya kuitwa tu mimi jina, na nikaa nimestuka, ni kama nimeitwa. Anaongea maneno yake mimi naisikia, alafu hicho kitu mimi yani sikioni, yani inatoka ni sauti yani kama sijui kama yani kama sauti ya kutisha tisha, yani kama ya kizee kizee fulani vya kutisha. Kaongea pale, baada hapo kaongea maneno yake, sauti ikawa imekata. Baada hapo kama niambia inabidi tufanyeje, tuondoke kama tushamaliza. Kama ambia basi haina shida, tukawa tumeondoka, tukawa tumeenda hadi pale. Tulivyofika pale kama niambia sasa hapa hivi kwa sababu hapa hivi nimeshaenda nimesha kusafisha mwili ushakaa vizuri na nimesha kukabidhi pale kwa mababu. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilichokuwepo na kihitaji. Sasa hapa hivi kuna dawa ambayo sasa mimi nipo nataka nifanyeje? Nipo nataka nikusetie. Kuna dawa ambayo nipo nataka nitengeneze. Hiyo dawa yani ni ilizi fulani, hiyo ilizi ambayo utakuwepo unatembea nayo yani mfukoni. Mimi yani anaitengeneza alafu ananiambia utakuwa unatembea nayo mfukoni, ila itakuwa inafanyaje, inapumua. Yani wewe utakuwa unakaa nayo miaka yote, yani utakuwa unaifanya hivyo hivyo, labda siku ambayo ukihitaji, labda wewe mwenyewe utakuwa unaangalia kama itakuwa ni kwa wiki ama ni kwa mwezi ama ni kwa aje, utakuwa unafanyaje, unaichukua. Ukichukua tu ile pale, hata ndani tu unapolala wewe, sio hadi uitoe, hata kama ilikuwa mfukoni ama popote pale ambako utakapopo unaiweka, yani mradi chumba ambacho unacholala wewe, wewe unafanyaje? Wewe unawasha tu udi, kwa sababu ile ikiwa nasikia ile harufu ya udi ile, yani ndo kama inakuwa yani inakuwa na nguvu, yani unazidi kuipa nguvu. Yani usiku tu wote ambao utakuwa unajisikia tu wewe ndio utakuwa unafanya kitu kama hiko. Nikamwambia ana shida ile ilizi yake ambayo alikuwa nayo kweli kaitengeneza anavyojua yeye, kaitengeneza kaimaliza, kaiweka pale, kama niambia kabisa, hii hapa ndio ilizi na hii hapa ilizi ndio ambayo wewe itakao kuletea mafanikio ambao unayoyataka wewe. Nikaa nimwambia basi haina shida, kama ndio hivyo. Nikaa nimechukua sasa ile ilizi mimi nikaa nimeondoka nayo. Nilivyoondoka nayo nikaa nimeenda kule ambako ninapokaa na ule jamaa wangu, nikaa nimechukua mimi nikaa nimeweka kwenye begi, yani bado unapumua hivyo hivyo. Nikaa nimetoka pale asubuhi yake, nikaa nimekuja hadi pale, kama niambia sasa hapa yani hapa hivi sasa kazi yangu mimi nipo nishamaliza, kwa sababu vile vitu vyote ambavyo ulivyovileta wewe mimi nimeviweka katika ile pale ilizi. Kwa hiyo pale ile pale ilizi ile pale, yani ndio kila kitu ambacho unachokijua wewe.
Yaani vile vitu vyote kuanzia mtoto, ubongo,
Yani ubongo, vile vitu vyote, maana pale kuna vile vifaa ambavyo vile vidogo vidogo katika ule mwili, kwa sababu mganga hawezi akakwambia kwamba bwana, labda niletee mbuzi ama niletee kuku, kuna kitu nakihitaji, labda kitu fulani, ukajua labda ukikileta kile kitu, yani kile kitu chote ni tiba. Yani pale kuna kitu baadhi anachukua tu kitu kidogo anaweka, kwa sababu anajua kile kingine kidogo kinabaki ni akiba yake. Hata kama anaweza kaja mteja mwingine akajua kwamba anamtengenezeaje asimsumbue, kwa sababu vile vitu kupatikana ni vigumu. Sasa baada hapo akwenda kuweka kile kiilizi, kweli nikawa nimekishika kile kiilizi, kweli kinapumua, yani kinaenda kinapumua kinapumua na kishika kabisa, yani ni kikubwa tu ya hivi, yani kinapumua. Nikaa nimekichukua nikaa nimeenda kuweka ndani kabisa kwenye begi langu kama kawaida. Na alivyokuwa ananiambia masuala ya kuwashawasha ule udi ule pale, na mimi kweli nilikuwa nawasha, kwa sababu udi hivyo si vitu vya kawaida. Mtu unaweza ukanunua tu udi ukawasha, mtu akaona anahitaji labda manukato ndani yawe mazuri. Sasa baada hapo asubuhi yake nikaa nimeamka nikaa nimeenda kula, kama niambia sasa hapa kazi ambayo tutakaomalizia hii ni kazi tu moja tu ambayo inatakiwa kwamba twende kule ambako tulipofanyaje, kule ambako tulipotoka, kule ambako ulipoendaga siku ile kuzimu, kule ndio inabidi tena uende. Yaani huku mimi nimeshamaliza kazi yangu na nimesha kukabidhi kule. Kwa hiyo sasa kule ndo ataenda kumalizia kila kitu, na ukihitaji masuala ya pesa kule ndo ambako wewe utakapoenda kupangiwa kwamba unataka kitu gani ama unataka kufanya kitu gani ama wakupe idadi gani ya pesa. Yaani kule ndo ambao tuna kila kitu ambacho unachokihitaji wewe.
Yaani ni kama ofisi kuu.
Yaani kule ndo kama ofisi kuu kutokana na vitu ambavyo nilivyokuwepo na vihitaji kwake. Maana kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavihitaji kwake ukatengenezewa pale pale na mafanikio yake ukayapata ukayaona na ukaendelea kufanya mambo yako. Ila sasa vitu ambavyo nilikuwa na vihitaji mimi ni vitu ambavyo ni vikubwa, sitaki vitu ambavyo ni vitoto. Sasa baada hapo akaniambia sasa hii hapa inatakiwa ni kabla ya yote inatakiwa kwanza tutengeneze dawa, na hiyo dawa inatakiwa tufanyaje, tuipeleke huko huko Katonga, kwa sababu ukifika kule vile Katonga kuna sehemu fulani hivi Katonga ni maeneo ya bichi kule ambako waga kuna Lile kanisa la Roman, kuna kanisa fulani la Roman, yani kama unafika kule Katonga kuna sehemu fulani panaitwa Katabe. Ukishafika kule kwenye Katabe kuna sehemu fulani kuaga kuna msalaba. Ukishaenda kule kuaga kuna mapango fulani ambao mapango yani kule ndo ambako uaga kuna vitu fulani ambavyo uaga vinafanyikaga kwa niaba ya kuna yani kama kuna kama mashetani fulani kama miungu fulani. Kuna kama naambia bana, kuna kitu ambacho tunatakiwa tuende nacho kule, tuende kukiweka. Tutakapomaliza hapo ndio inabidi tuendelee na safari zetu, ili nikupeleke huko ili ufanye mambo yako. Nikamwambia ina shida. Akametengeneza pale mambo yake anavyojua yeye nini na nini, akamaliza, akamniambia saa 5 saa 6 tuwepo pale kama kawaida yetu, tuwepo Katonga kule ili tufanye mambo yetu. Nikamwambia hiyo hamna tatizo. Akama seti dawa zake ambazo anazozijua yeye, katengeneza dawa, kamaliza. Mwisho wa siku kama ananiambia twende, yani kama kawaida, hiyo ule ungo kama uleta kama alivyofanya siku ile, akametengeneza ule ungo akameweka ule ungo pale chini, akameweka kama alivyowekaga siku ile, kaweka vitu vyake pale, kaongeongea, kamimina unga nini na nini, akamwambia kwamba tupande. Tukawa tumepanda, tukawa tumeenda na ungo, yani kama kawaida, tukawa tumefika kule kwenye mapango, tukawa tumetua sehemu. Tulivyotua sehemu, akameingia kwenye mapango, akame kwa sababu kuna kitu ambacho alichokuwepo nacho pale, akameenda kukiweka eneo lile pango, alafu kaongeongea maneno yake ambayo nayo ajua yeye, kaongeongea kamaliza pale, akama niambia bana, mimi nimefanyaje, nimemaliza. Na kama nimemaliza, kinabidi tuanze twende sasa Katonga, yani tuwae kabla ya saa 6, yani saa 6 nitakiwa tukuje sisi tuwepo pale saa 6 kamili, hiyo ambayo ni ya usiku. Nikani tulikuwa tumefika pale tena, nikaa nimepanda kwenye ungo tena, nikaa nimeenda kwenye ungo, tukaenda tukawa tumefika hadi pale Katonga.
Yaani usafiri ni ule ule.
Yani usafiri wetu ni ule ule pale wa ungo, tukawa tumeenda hadi pale, yani huo ni usiku. Kwa hiyo inabidi ninapokuwa naenda kule inabidi niwe naenda na yeye, kwa sababu yeye ndio kila kitu kama mwongozo wangu mimi. Nikawa nimefika pale Katonga, tukawa tumetulia usiku saa 6 hadi kule kwenye mawe kule ambako wanapoogeaga ogeaga watu kule, tukawa tumefika hadi pale, tukawa tumetulia hadi muda ule kama kawaida yake, akawa ametupa mayai, ile njia kama imefunguka muda huo, nikaa nimeenda tena kama kawaida yangu, nikaenda nikaa nimefika pale, nikaa nimevua zangu nguo kama kawaida hadi kule ndani. Sasa nilipofika kule ndani ndio nikaa nimekumbana sana wale wakuu kama wale ambao niliowakuta wale wote. Tukawa tumepiga piga nao pale story nini na nini. Katika kupiga piga story kubadilishana mawazo, kama ambayo kwamba karibu kwanza mjukuu wetu, na kweli tumeamini kwamba wewe una nia na una moyo wa kufanyaje, wa kufanya kazi, na huo moyo wako ndio ambao tunaohitaji sisi, na hizo nia zako ndio ambazo tunazozihitaji sisi. Inaonekana kwamba wewe una moyo na hicho kitu kweli wewe unakitaka na unakipenda. Usinge kwamba ukipendi usingefanya vitu kama hivyo hapa tena. Si wenyewe kwamba tunakubariki na tunahitaji sana juhudi zako wewe, na juhudi zako wewe ndio mafanikio yetu sisi. Tena tunakuhitaji na tumefurahi kwa kitu ambacho ulichokifanya. Nikawa leo mzee, haina shida, na mimi mwenyewe ni mtu ambaye napenda sana hivi vitu, ila nikuwepo tu nahitaji njia kwamba napata njia gani ya kuingia huko, ili na mimi mwenyewe nianzishe maisha yangu mimi kama mimi. Kama niambia kwamba haina shida, huko ndo kuzimu, na hapo umeshafika kuzimu, yani hamna tatizo na hutosumbuliwa na kitu chochote kile ambacho unachokijua wewe. Nikamwambia mzee, hamna shida. Baada hapo kule wakaniambia sasa kwamba wewe hapo hivi sisi ndio ambao inabidi sasa tufanyeje, tukupangie yani kazi ambazo utakazo kuwepo unazifanya wewe, ambazo zitakazo kuwepo za kuingizia pesa, ila wewe pesa utakuwepo unapata, kuna njia ambayo utakuwepo unapata pesa, ila sasa kuna kazi ambazo sisi ndio ambazo wanatakiwa uwe unazifanya hizo kazi.
Yaani unawatumikia wao,
Yani kwamba mimi nawatumikia wao, yani kwamba yani mimi nawatumikia wao, ila kuna njia nyingine ambao mimi nitakao kuwepo nafanyaje, napata pesa, yani tofauti na ile ambao kazi yao ambao wanataka kunipa, yani kule, yani ndo kama yani ndo sehemu ambako yani naweza kuchukua mashati bana, wewe inatakiwa unafanya kitu kama hiki.
wao wanakupa pesa.
Nikamwambia hiyo haina shida mzee, yani hiyo haina shida na wala hamna tatizo, hiyo kazi mimi nitaifanya kwa moyo ya, kwa sababu mimi kila kitu inabidi kwamba niwe naridhika, kwa sababu unajua kuna sehemu zingine kama kule hauwezi ukaenda ukajifanya kwamba wewe ndio mbishi, haiwezekani nini na nini.
Kwa kila kitu ulikuwa unaridhika tu kwa
Unajua kuna sehemu zingine unaweza ukaleta ubishi na kuna sehemu zingine ukileta ubishi ni lazima upotee, hadi wewe umeridhia ni kwenda kuzimu. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na hoja aina yoyote ile, yani wenyewe ndio wanaanza kukucontrol kama remote, yani watakachokihitaji, yani wewe ni kutii, wanahitaji hiki wewe unatii, wanataka hivyo kwa sababu wewe wenyewe ndio wanakucontrol wao au wa control wenyewe.
kazi yako ni kutii tu.
Sasa baada hapo kama niambia sasa, wewe kazi ambayo utakayokuwa unaifanya ni kazi ambayo itakuwa ni kufanyaje ya kuuza misukule, kuuza misukule.
Kuuza misukule.
Sasa mimi nikaa nimemuuliza sasa kwamba hiyo misukule Mimi nauzaje ama nafanyeje? Akaniambia kwamba hilo hapo ni tatizo dogo sana. Sisi ni watu ambao tutakupa uwezo, na uwezo ambao tutakaokupa sisi utakuwa ni uwezo mkubwa sana, yaani uwezo ambao ni wa kidunia, na wewe unatakiwa ufanyeje? Uwe muuzaji wa misukule. Katika uuzaji wako wa misukule, wewe ndio pesa zako zitakuwapo zinaingia katika mfumo kama huo.
Wewe ni mfanyabiashara.
Yaani nakuwa sasa mfanyabiashara ule ambao ni wa misukule, labda kwamba mtu labda akihitaji labda watu bani, mimi nahitaji zangu mtu labda wa kunilimia, ama nahitaji mtu nifanye naye kazi za dukani, bani mtu wa kunifanyia kazi za ndani, mtu wa kufanyeje, yani kwamba mimi tunaanza kutumia ile misukule kuwauzia watu, kuwasambazia watu.
Sasa msukule ni binadamu ambaye inasadikika amekufa. Sasa wewe ulikuwa unafanyaje? Unawaua, yaani unafanyaje biashara kwa kuwaua au kwa kununua kwenda kuchukua kwa kuzimu na kwenda kufanya biashara? Ulikuwa unafanyaje?
Hiyo biashara huko ambako unaponiuliza ndio sehemu ambako nipo naelekea na nitakuja kukujibu. Sasa baada ya hapo akaniambia ndio kazi ambao utakuwepo unaifanya kazi kama hiyo hapo kuuza misukule. Mimi nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo akaniambia kwamba kuna chumba fulani ambacho akanipeleka katika hicho chumba, yani ni chumba ambacho kina rangi ya damu, chumba ambacho kina rangi ya damu, afu kuna nyama nyama za watu, yani kuna vichwa, yani kuna vitu ambavyo ni vya maajabu tu. Nikaa nimeingia katika kile chumba na mtu mmoja, kuna mtu akawa ameongea, yani nikaa nimesikia ni kama mwili, yani kama mwili unakuwa mzito, alafu nikasikia tena mwili labda unakuwa ni mwepesi, yani najisikia ni vitu ambavyo yani ni vya kiutofauti, yani kama kuna kitu, yani mimi mwenyewe najisikia, yani najihisi kwamba bado katika mwili wangu yani kuna kitu ambacho kipo. Yani nikaanza kujikuta yani ghafla yani kama ni mtu ambaye anakuwa kama yani na kiburi, yani nakuwa yani kama na dharau fulani, yani nikajikuta tu yani kama ghafla tu yani nimebadilika, yani nimebadilika, nimejiona tu yani ghafla tu, yani hapa ya kama mtu ambaye anajiamini sana, nikajikuta tu mwenyewe hapa nilipo kweli nimebadilika na yani nilivyosema tu kwamba nimebadilika, na kweli nikaa nimebadilika kweli.
Kama mtu ambaye anajiamini.
Yani mtu hata kama akiniona anajua kabisa mtu amebadilika. Hata mimi mwenyewe nikijiangalia, yani ninavyotembea na mambo ambayo ninayofanya, kweli mimi nimebadilika. Baada ya hapo akamaliza pale, akametoka, akamwambia sasa wewe utakuwa muuzaji wa misukule na kazi yako ambayo na misukule, mimi misukule yangu, yani misukule ya kwangu mimi itakuwa ni misukule ya mimi mwenyewe kufanyaje, kuitoa kafara, na alafu hiyo misukule naenda kuiuza mimi, ama kama kuna misukule sehemu naichukua ile misukule na kaa nao mimi naisafirisha.
Yaani wewe ndo yani kama vile tuseme wakala, yani hapo misukule inapatikana ya aina yote.
Yani inakuwa kama yani wakala kwa mtu yote ambaye atakayehitaji msukule wa aina yoyote ile, wa jinsia yoyote ile, yani akionana na mimi ni lazima nimletee hadi sehemu ambako alipo yeye, nifike nimkabidhi. Bana hapa yeye mwenyewe ndo anajua kwamba bana huyo mtu ana yani anamfanyaje msukule wake ama anaishi naye aje. Nikawa namwambia basi haina shida, hilo hapo tatizo dogo. Wakawa kweli wakamemaliza pale mambo yao ambao wanaojua wewe, walivyomaliza pale kuna nanili kuna kitu fulani hivi kipo kama kibakuli fulani, akamenikabidhi, akaniambia hichi kibakuli chukua, hiki kibakuli ndo ambacho kitakachokuwepo kwamba kina hela zako wewe, na humu hivi ndo ambako kutakuwepo kunatoka hela zako, na hichi hapa kibakuli yani ndo kila kitu. Na wewe hapo ulipo yani tumekupa yani uwezo mkubwa sana, yani uwezo mkubwa, uwezo mkubwa. Na kama amenipa yani uwezo ambao ni wa pete, wakawa wameniambia chukua na hii pete, yani hii pete utakuwa unaifanyia yani mambo yako ambao unayoyajua wewe, yani kila kitu ambacho unachokihitaji wewe katika ufanyaji wako wa hiyo biashara, yani kitu ambacho unachokihitaji wewe, yani kutumia hicho kibakuli ama kutumia pete, yani mambo yako yataenda vizuri na utafanya mambo yako vizuri, yani unachokihitaji wewe, yani kitu chochote ambacho utakachokununua kupitia ni njia ya kichawi, utaenda sehemu yoyote unayotaka wewe na utafika sehemu yoyote ambayo unataka na utafanya biashara na utarudi.
Kwa ulipewa pete na bakuli.
Yani ya nilipewa
Yaani hivyo vitu vilikuwa hapa vina vitu gani? Mfano pete ilikuwa vina vitu gani? Ama ulikuwa tu pete kama pete, ukujua ndani imewekewa vitu gani?
kwa ndani, mimi sijajua kwamba katika ile pete umewekea kitu gani, ama ile bakuli sijajua kwamba kwenye ile bakuli yani kumewekewa kitu gani, ila ni bakuli zile ambazo unaweza ukajua bakuli, yani niseme kwamba za zama za kale, yani bakuli ambazo zimeshapita miaka, yani kama ina maukungu ukungu nini, yani bakuli ambayo ukiona yani kama inatisha, unajua kabisa hii ni ya miaka hata 200 iliyopita huko, yani ile bakuli yani ilivyo, yani kabakuli tu kadogodogo tu hivi.
Yaani ilikuwa tupu.
Bakuli lilikuwepo tupu, ndo kama niambia kwamba hivi ni vitu vikubwa ambavyo nakwenda navyo, kwa sababu ile pete ile ilikuwa nafika ni kuna muda mwingine yani pete yani kama mimi naiamrisha pete, kitu ambacho ninachokihitaji mimi ndio kitu ambacho ninachoamrisha katika ile pete. Eba mimi nahitaji hivi, hicho ni kitu ambacho kinatokea, eba mimi nahitaji hivi, yani kwamba mambo yangu ambayo kupitia njia ya kichawi, yani nilikuwepo na control kupitia ile pale pete. Sema baada ya kunikabidhi vile vitu mimi nikaa nimeondoka. Nilivyotoka pale hadi pale nikaa nimetoka na vile vitu, akamonana na mimi. Nilivyofika pale nikaa nimeonana na ule binti, nikaa nimepiga naye story, kama niambia umemaliza, nikamwambia hapa hivi nimemaliza. Umekabidhiwa vitu vyako? Nikamwambia ndio nimekabidhiwa. Nikavaa nguo, kama niambia sasa hivi ndio vitu ambavyo wewe sasa natakiwa uwe navyo, na kama ulivyopewa pale maelekezo ndio inatakiwa uzingatie maelekezo kama yale.
Yaani usije ukakiuka sharti hata moja.
Hata moja.
Na ulitoka toka katika njia ile ile ya kawaida, ilikuwa vipi?
Hamna, nilitoka katika ile njia yangu ya kawaida, yani ninavyotokaga. Na baada ya pale, kwa sababu pale kuna password ambazo nilizozipewa, yani hata kama siku ambayo mimi nayohitaji mimi sehemu yoyote ambako kuna bahari, sehemu ambako kuna jua bado kuna bahari, naweza nikaenda hata mimi kama mimi, kwa sababu pale vitu ambavyo nilivyoambiwa pale, yani ndio nikaa nimemaliza mkataba na nikaa nimemaliza kila kitu. Kwa hiyo mimi kule naweza nikaenda mimi kama mimi kama memba, nikafungua mimi mwenyewe nikaingia bila hata kuwepo ule mganga, na nikafanya mambo yangu. Kama kuna makosa ambayo nilifanya, labda kama kuna vikao nini na nini, nikamaliza mambo yangu, na kama nina maoni, malalamiko, nikaenda nikayapeleka na nikaondoka.
Okay, manake ni njia ya kupitia wewe ni kupitia maji ambayo ni bahari, mto, maziwa ama ni bahari tu?
Yani njia ya kupitia ile pale ni bahari. Yani pale yani ni ziwa ambayo Tanganyika, sio bahari maji chumvi, yani ni ziwa Tanganyika.
Na watu huko wamezoea kuita bahari.
Ila watu wako ndo wameshazoea kwamba bahari bahari, kwa wanashindwa kutofautisha kati ya bahari na ziwa. Kwa hiyo mimi natakiwa yani niwe napitia ziwani, hiyo hapo ndo njia ya kwenda wapi, ya kwenda kuzimu.
Ziwa lolote.
Yani ziwa lolote lile pale, hata kama likiwa nchi gani ama likiwa sehemu, yani mtu yani iwe tu ziwa tu, yani sehemu yote, yani nikizifungua tu zile password mimi naingia nafanya mambo yangu na natoka, yani sehemu yoyote ile, yani ni mradi tuwe ziwa.
Muhimu liwe